Tunasema hivi ya kwamba the Lord is a way maker. The Lord is a way maker. Mungu ni Mungu ambaye huwa anatengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Analeta maji mahali ambapo pamekauka, even in the desert. Mungu anaweka maji pale ili watoto wake wapate kubarikiwa. Nataka uweze kujua ya kwamba wewe unayenitazama na unayenisikiza, wewe ni mtoto wa Mungu. Usijiulize, woi, mimi ni wa nani leo? Wewe ni mali ya Mungu na Mungu anakupenda. Ni wapi hapo ambapo hapana njia? Ni wapi hapo asubuhi ya leo pamefungana? Unaona giza mbele yako. Ni wapi hapo? Could be your finances, could be ndoa yako, could be kazi yako, could be unanipata ukiwa hospitalini. Hakuna njia kabisa, hakuna njia. Corona imefunga njia zote. Today we decree and declare, Mungu ambaye is a waymaker leo anaenda kutengeneza njia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu ambaye hashindwi na lolote, ambaye hategemei mtu ndio aweze kutengeneza njia. Today the Lord is making a way katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amini pamoja nami katika Galilaya Declaration hii. Father, wewe you are the way maker. You are a promise keeper. Wewe ni Mungu mtengeneza njia, mpasua bahari. Leo hii tunatangaza Bwana, bahari yote ambayo iko mbele yetu pasuka katika jina la Yesu. Hey, bahari yote ambayo iko mbele yetu, iwe ni bahari ya korona, iwe ni bahari ya magonjwa, bahari yoyote, sasa hivi tunakutangazia pasuka katika jina la Yesu. Tunapokea njia ni kwa sababu bahari imefunguka. Receive your way, receive your way, receive your way. Pokea njia yako. Mwenyezi Mungu tayari amepasua njia. Haleluya. Baba tayari umepasua bahari, umepasua bahari, na sisi kama wanaligi tunapita katika njia ambayo ni kavu, tunapita katika njia ambayo ni kavu, tukivuka upande ule mwingine tukielekea Galilaya. Kwa hivyo Bwana, tunapokea, you who is the way maker, tunapokea njia ni kwa sababu tayari umetengeneza njia, umetengeneza njia na umepasua bahari. Receive your way, receive your way, receive your way katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye hai. Imefanyika na Mungu ametenda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hivyo pokea baraka yako katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye hai, na Mungu akutende mema. Amen.